Rider.
Asante sana kiongozi Edwin Sifuna. Wangapi wanapenda Sifuna hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Orengo hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Mwashako nione kwa mikono? Mimi ni babu. Na ni babu kwa saa? Ni babu kwa saa? Na bila babu ni ta? Bila babu ni ta? Na baada ya baba ni ba? Baada ya baba ni ba? Hata bila sababu ni ba? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Hapo naye mnapenda. Asanteni sana. Siku ya leo tuko hapa Wundanyi. Tumekuja hapa kuona Mwashako anatoka wapi. Na venye tumefika hapa tumeona development. Iko haiko? Iko haiko? Huyu kijana bado ni mdogo kama mimi, lakini kazi anachapa kikamili. Huyu kijana ako na opponents 2027. Hao opponents wako na pesa mingi kumshinda. Hao opponents wako na mili kubwa kumshinda. Hao opponents wako na vitu mingi sana kumshinda. Lakini huyu kijana ako na kitu moja ambayo imeshinda opponents zote. Ni nini? Ni nini? Ni akili yake ndiyo itafanya kazi hapa Taita Taveta. Wangapi watapigia Mwashako kura ya gavana? Asanteni sana. Juzi tumeona kule Ol Kalou. Hii nchi ina maajabu na wananchi wameamua. Waliamua hawakuamua? Waliamua hawakuamua? Walienda na bot, haikuwork. Wakaenda na gesi ya mtungi, wakaenda na viatu, wakienda na mattress, wakapeleka chakula, wakapeleka reli, wakapeleka stima. 2027, 2027. Wangapi wanasema ni one term, one term Kasongo? Kama Ol Kalou ilituonyesha alama, tunajua ya kwamba dalili ya mvua ni, na mawingu yametanda, mawingu yametanda. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko, na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi, ukosefu wa kazi, abduction, abduction, mauaji ya vijana, mauaji ya vijana, Kasongo. Jambo la mwisho hapa Taita Taveta, hapa Wundanyi, mko na shida chungu nzima. Wamama wako hapa siku ya leo kwa sababu hata hakuna kazi. Kazi ipo ama iko? Wamama wanafanya biashara, wanahangaika, hawawezi lipa karo ya shule. Vijana wanatoka hapa wako katika madawa ya kulevya na pombe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi. Akirudi nyumbani jioni, anaulizwa maswali, anaulizwa na mtoto, leo baba hatuli hata nyama. Anaulizwa na bibi, karo ya shule iko wapi? Kijana anaangaliana na bibi, hakuna majibu. Kisha anaingia ulevini, madawa ya kulevya na pombe haramu. Na hivyo tunaona wazee wetu pia wakiwa hapa wanagonjeka, wakienda hospitali hakuna madawa, wakifika hospitali hakuna pesa ya matibabu. Kwa hivyo tunasema nini?
Tunasema nini? Kwa vijana tunasema nini? Kwa wamama tunasema nini? Ili tuwe na one term, ili tupate maji hapa Taita, lazima Ruto aende wapi? Ili mpate title deeds, Ruto wapi? Ili mpate kazi, Mwashako wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Jack Wamboka. Huyu mheshimiwa amehangaishwa sana kule bungeni, alifukuzwa, yeye mwenyewe pia anatetea wananchi, lakini ananyanyaswa. Mheshimiwa, ongelesha wananchi.
Haya, wananchi wa Wundanyi, hamjambo? Hebu tusalamiane kwa hewa, tusalamiane. Sasa kwetu Uluyani tunasalamiana na mikono yote miwili. Hebu tupate salamu, salamu, salamu ya Wundanyi. Mumetukaribisha hapa. Kwanza sisi ni Linda Mwananchi. Sema Linda Mwananchi. Party leader wetu wa Linda Mwananchi baada ya kufukuzwa ODM anaitwa James Aggrey Orengo. Mumemwona Orengo? Mumeona Orengo? Haya, party leader, patia watu salamu, patia watu salamu. Huyo ndio party leader wetu. Nataka ni muombe kwa unyenyekevu, watu wa Wundanyi, watu wa Taita Taveta, tumemletea kijana anaitwa Mwashako. Tafadhali tunamuomba mumpatie ruhusa akuwe gavana wa jimbo la Taita Taveta. Wangapi wanasema Mwashako tutampa kura? Wangapi wanasema? Tatu. Watu wa Taita Taveta, sisi tunataka tuambie Bwana William Ruto, sisi hatutaki affordable housing. Sisi tunataka affordable health care. Huyo mtu alitutetea mnyama anaitwa SHA ambaye wametumia kuiba pesa ya watu. Ruto aende asiende? Aende asiende? Sisi hatutaki affordable housing, tunataka affordable education. Mheshimiwa Rais Edwin Sifuna, ukichukua hatamu za uongozi, ukibeba Biblia pale Raila Odinga Stadium Nairobi, jambo la kwanza tunataka ni elimu ya bure kutoka nursery mpaka university. Mnakubali hiyo maneno? Ruto aende asiende? Harambee! Harambee! Tuko hapa na mrembo kutoka Nairobi anaitwa Pauline Njoroge.